Wira. Awi. Unajua, wakini wangu wa kwenda Nairobi wanachelewa mwana. Nimetoka kuwanunulia kaka kuku na hii mahindi ndio asiende mkono tupu. Unajua zile kuku zote zilikuwa hapa wamekula kamaliza. Nitakuta uni zimemba zitakumaliza mwana. Alibita. Akipoleni sana mwana. Mimi nakwambia soko imejaa watu. Alafu sasa kuku ziko na bei. Wanasema tu bei ni ile ile ya sikukuu. Na mbona vitu siko nje? Nyinyi mmemwagilia kiti maji. Alibita. Nini imefanyika?
Hapana, ni mimi narudi na vitu zangu Nairobi.
Alibita, vile ulikuja na hizi vitu kutoka Nairobi, huko unatuletea?
Hapana, nilikuwa nataka ile maisha naishi Nairobi ndio bado niishi hapa. No wonder nilikuja na vitu zangu. Sikuwa nataka kufeel like niko ocha, nikalie uto tuviti twenyu twa mbao, cushion zimeisha, alafu tena kale ka TV kenyu kadogo, mtu unaweza fikiria ni CCTV. Gosh.
Hata huna huruma kwa watoto shughuli. Basi si ungesiacha Nairobi. Eh? Hao watoto wamezoea miti ya mitaragwa ndio yao ya Christmas tree. Sasa umewaletea hii ya wasungu, sasa umewanyang'anya. Eh? Umewaletea hii kiti mzuri, amezoea kukaa kwa sponge, sasa umewanyang'anya. Umewaletea TV kubwa na hao wamezoea hiyo yao unasema ya CCTV, sasa umewapokonya. Alibitaki, usifanyie watoto hivi. Alibita no yaanza. Please, please. Mimi unaweza kunifanyia hivyo? Mimi mwenye nimeficha siri zako. Hakuna mtu yote anajua siri zako ile wakati ulikuwa unaishi hapa. Mimi nimewahi kuambia mtu yoyote vile mlikuwa mnaenda kujificha na chief kwa mandisi? Nimewahi. Nimewahi. Mimi nimewahi kuambia mtu yoyote vile umejikojolea kwa kitanda mpaka ukakukua mtu mzima hivi? Si mimi ndo nilikuwa nakufichia. Nilikuwa natoa mattress na anika nje. Naambia watu ni mimi ndo nakojo wangu. Nimewahi kuambia mtu Alibita? Alibita, mimi nimewahi kuambia mtu yoyote vile huko Nairobi mahali unaishi umewekwa na bwana ya wenyewe na ako na bibi na watoto saba? Nimewahi kuambia mtu yoyote Alibita?
Thanks for everything. Kehedia, Meja, please, kujeni mnisaidie kuweka hizi vitu.
Na mnaenda Kehede, Meja, Kehede, Meja. Si mimi ndo mtabaki na mimi hapa. Mna collaboration na mtu wa Nairobi. Sawa basi. Na nyinyi mkiingiza hizo vitu ndani muende naye Nairobi. Na mimi nasema kila kitu inaweza kuenda lakini hii TV haitoki hapa.
Mnaweza baki na kila kitu, but lazima niende na TV yangu. I need my TCL TV experience.
Hata sisi tunahitaji hiyo TCL experience. She, kwani sisi si watoto wa watu?
Nyinyi mnajua nini kuhusu TV? Hii TCL yangu iko na HDR10 for picture quality, cinematic sound, edgeless design na bado ni 4K.
Hizo vitu zote umesema pia sisi tunataka. Ingizeni hii TV ndani. Ingizeni, ingizeni. Wachana, wachana. Ai, mumishe kuko. Kwenda huko.
Hata una tap.
Mnakuja hapa. Kwenda. Unakuja hapa kuonjesha watoto wa nyumbani maisha ya Nairobi. Alafu mnawapokonya.
Mtanipatia TV yangu.
TV tatu. Mwizi! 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 Habibi! Habibi! Mwizi! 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 Mwizi ndio huyo anataka kutuibia. Mwizi! Mwizi!
Inspire Greatness, TCL.
Nini babe?
Imeenda wapi?
Nini hiyo iko wapi?
Hiyo simba.
Kaa chini wewe. Hey, mwana.
Ale. I surrender, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender.
Tumbo yangu. Oh, nini? Unakimbia nini? Kwani wewe ni mgeni na hii TV? Unajua TCL iko na HDR10. Inafanya quality ya picha uone ni kama unaona vitu live live.
Ni kweli kabisa, kwa sababu hata hiyo sauti vile nimeisikia hiyo surround sound. Imefanya nikasikia ni kama hizo simba hao wanyama wako hapa kabisa.
Yaani una feel hiyo experience direct.
Yes.
Unajisikia huko ndani ya Masai Mara kabisa. Unajisikia huko Amboseli kwenyewe.
Hii unajisikia ni kama huko Kakamega Forest ndani.
Uongo, hatuna simba.
Muliro Curtains.
Muliro inakuanga na wanyama tofauti.
Tuingie ndani ya Muliro yetu.
Sai.
Hainanga masaa. Tuingie nikusalimie.
Inspire Greatness, TCL.
Hiyo ni yange, hiyo ni yange.
Kama hiyo ni yako na hiyo na si yenye imepita pasi ikuwe yangu.
Ah, Pepe wewe ni Mwaramu.
Pasi ni yangu yenye inapita.
Hapana, nilisema gari yote ya white inapita ni wewe ni Mwaramu, hata sitaki kucheza na wewe.
Wacha tungoje yenye sio white. Na pikipiki zote ni zangu.
Hapana, pikipiki zote ni zako pasi.
Utaona nita nani
Hiyo ya white ni yange. Hiyo ni yangu. Hiyo ni yangu.
Lakini pikipiki hazipiti.
Si sasa si hizo ndio zako hizo umechakua. Ah. Ah.
Ma'am, habari ya mwaka mpya.
Mzuri.
Tukusie nini leo?
Anataka mayai ya kienyeji.
Ah, ma'am, aki ule mwenye anatuhusianga mayai ya kienyeji alipatikana na kashita achaleta pato.
Actually kitu ilifanyika mam ni kuku zilinyeshewa, hizo kuku za kienyeji, so mayai imeganda ndani haitoki. So wacha tunangoja sipigwe pigwe na jua ndio tupe mayai.
Zikikauka kauka nitakushtua akileta.
Haya, asante.
Ah, asante.
Otherwise wachuku wachune chune.
Wako wazima.
Ah, huyu ni customer wangu. Halo.
Habari kabisa.
Mzuri sana, uko mzima? Ah, unataka nikuwekee kani?
Nipe maharagwe kilo 2.
Oh, yellow. Ah, wachana na yellow pins. Chukua hiyo nyayo, nyayo ndio mzuri.
Sawa sawa,
Aya.
Otherwise naweza kukuoshea kioo.
mzuri sana.
Ah, we enda umpimie, enda umpimie, enda umpimie.
Oh, pressure.
Habari ya masiku lakini uko mzima eh?
Niko mzima kabisa.
Pepe harakisha hiyo maharagwe tafadhali. Sasa hiyo nyayo ndio inakuanga mzuri.
Aha.
Si unaona hata ukiangalia kwa kuku kuna kuanga na broiler na kienyeji.
Aha. Yes.
Sasa hii ndio kienyeji ya maharagwe.
Yes.
Sawa sawa, asante.
Yeah.
Asante.
Asante. Asante sana. Huyu inaonekana ni loyal customer.
Pep, jamani, ni nini hizo unamuuliza shua?
Ni sawa tu.
Unataka kumoshea gari kwani tunafanya biashara ngapi hapa?
Hauwezi jua hiyo gari
Lakini wacha nikwambie. Umesikia vile nimemuingiza box achukue hiyo nyayo.
nyayo.
Ati alikuwa anataka yellow pins, yellow pins. Nyayo.
Kitu inaenda kufanyika kwa hiyo gari.
We! Sasa aanze kutafuta kolabo yake na Russia.
Oh.
Watengeze zile poisonous gas.
Alafu unajua hizo gari zinakwamanga kioo kushuka chini.
Wina
Oh, ikwame alafu ipate ndiye amekula nyayo.
ndo amewachilia.
Utaona tu eulogy cause of death.
We,
Kioo ilikataa kushuka.
nyayo. Pepe, ndio aka kale kalianguka hii KCSE ya sai.
Yeah, Pep. Boy, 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 nasikia kakuanguka kalianguka.
Mrembo, habari ya leo?
Poa.
Tukuwekee nini?
Taka basmati quarter.
Basmati quarter. Pep, mwekee mchele.
Sawa.
Mwekee basmati quarter.
Basmati quarter, so quarter ngapi?
Moja.
Moja.
Oh, quarter quarter.
Ah, Pep, wewe na unachukua muda.
Na wacha nimuwekee nini mchele.
Pep, unajua huyu ndio ule alianguka mtihani.
Yes. Huyo.
Alianguka.
Ah.
Umekaa na njaweka. Na kasi tu ni kushinda kwa alianguka vibaya.
Kalianguka. Nasikia hata shule imeaibika kupost results.
Si ndio ile walifukuza headmaster.
Alifukuze wadala wafukuze haka.
Madam, umesema hii ni yako ama ya kuku?
Ni yangu.
Oh, ni yako.
Nishalipa.
Aya. Ah, chukua. Asante.
Congratulations. Ah, mtu usianguke hivyo.
Pep, lakini alianguka vibaya.
Usikuwe nogo. Unajua ni kukua nogo.
Ah, unajua fatali uanguke lakini hauna kiburi. Unaanguka na uko na kiburi ya kuvaa wig. Uko na kiburi ya kuvaa nguo imekushika.
Imagine. Angeshika masomo vile nguo yake imemshika hivi saa hii angekuwa mbali.
Ongea pole pole.
Angekuwa mbali.
Pep, mimi kuna masubject siwezi kuanguka.
Pepo kuna vitu hata ukiamshwa saa 6 usiku huwezi anguka.
Biology. Biology.
Biology unaanguka aje biology?
Ah. Ai.
Basics. Wanyama, mimea, wadudu.
Ndio hiyo.
What is photosynthesis?
Simbo.
Swali rahisi.
Ah.
What is photosynthesis? Hii ni yeye sasa anauliza ya ukweli Pep. Wewe ndio mwanafunzi, tetea shule index 001. What is photosynthesis?
Hata mimi hiyo nikianguka. What is photosynthesis? Wewe, what is photosynthesis?
Yeah? Yeah?
What is photosynthesis?
Unauliza mwalimu.
Wewe, what is photosynthesis?
Sina marking scheme.
What is photosynthesis?
Lakini kalianguka vibaya.
Alianguka.
Ha, madam wa photosynthesis. Wacha niende nikupikie lunch. Unajisikia kula nini?
Leo naona ni kama nitakula kamchele na ndengu.
Mchele ndengu. Haya, niwekee grass ndengu na grass mchele.
Ya kipepo. Sasa hivi unafaa kuwa ushajua kupima hizi vitu.
Ile
Tashindanga tu nimekuwekea.
sitaki kuleta hasara.
Hasara tulete tu tumalizane na hasara. Unataka mchele gani?
Pishori.
Aya, sawa Pep, hiyo itakuwa na nini kilo moja ndengu itakuwa 1500.
Mbona unaniambia pay?
Na si unanunua? Customer, tuheshimiane.
Yeah? From Pep to customer.
Wewe si ni customer. Mambo ya ndoa tunawacha nyumbani. Do not mix pressure with business.
Yeah?
Pep, I love you, but I love my business the mostest. Lipa na hii one Equity till number.
Ni sawa. Na utanikumbuka siku moja. Si ni star 247 hash. Na hizi ndio vitu nilikuwa nakuambia.
Vitu gani?
Insufficient funds.
Sasa shida insufficient funds iko wapi?
Na sina pesa.
Ai, uko na pesa, ni wewe hutaki kujua uko na pesa. Equity wameintroduce service mpya inaitwa Pustika.
Pustika.
Wanataka kukupost. So unaona vile umeingia hapo ikakwambia insufficient funds na bado inakuonyesha limit yako ya pustika ni ngapi. Limit yako wamekuonyesha ni ngapi?
8,000.
8,000.
Niko na 8,000.
Pepsi stop.
Sio Pep, ni mteja huyu. Wewe sasa ni shopkeeper, attendant. Huyu ni customer. So wekea tajiri pale Nyayo. Wekea tajiri hapa Pisoli kilo 5 5 5 5. Hii line yeke kilo 5 5.
Babe, sasa si ati juu Equity wamekupea pesa, sasa unataka kuharibu vibaya. Tutumie vizuri tu.
Vile unaniongelesha, I think naweza enda hapa kando. Juu kuna watu wengine wanahitaji hii pesa.
Usie. Haina neno. Mchele yako nina
Kuna watu wanahitaji pustika yangu.
Haina, usiwapost, ni post babe.
Sawa sawa, Pep. Kwa sababu nimepustika. Twende nikupost.
Babe, unataka kwenda kunipost? Twende.
Nimepustika. Hata wewe pustika na Equity.
Ule ajaoka anaweza kurudi kuingia Nyinyi, yani bado mko kwa pakiti ya kwanza. Haya, mwarakisha watu wageni wako karibu. 1 2 3 4. Na naendelea nikisihesabu. Msifikirie sijaona hizo Uhuru packs mmejaza hapo za kubeba chakula. Chukua hizi, wageni wako karibu kufika na mimi naenda kuvaa nguo asinipate hii.
Nimefika kwa mji. Odi. Yes.
Karibu. Karibuni. Karibuni.
Ya, moko swa muchi.
Sana. Nini mbaya na wewe?
Nini?
Nilikualika hii sikukuu peke yako. Umeenda ukabebana na familia yako na unajua vizuri sana hawanipendi.
Si ati hawakupendi, ni kitu uliwafanyia huku waita harusi.
Niliwafanyia nini? Sasa wewe ndio ulikuwa waite ama ni mimi? Si mimi niliita watu wetu harusi. Wewe ulikuwa uite watu wenyu.
Ndio wamesema mwaka isifuke, sikukuu isikulwe kama watu wachaongea.
Unajua umenikosea sana. Umenikosea. Karibuni, ingieni ndani. Tuingie ndani.
Pep.
Tuingie.
Ile moto watu wangu wamekula hawawezi ingia ndani. Sasa kulingana na kimila hii tutaongelelea nje.
Wacha nilete viti hapa. Watu wamenisirisha mimi, wamenisirisha. Wamenikasirisha kama kitu kingine.
Ni nini?
Unajua Usoro nilikuwa nimwambia akuje peke yake.
Salfa?
Amekuja na familia yake yote na vile hao watu wao wanakuanga na roho chafu.
Na Salfa kuja peke yake.
Alikuwa akuje peke yake, mimi sijui ni nini namfanya. Ndio hizo spices zingine muendelee nazo.
Vile nimesikia hii maneno, kijana yenyu huyu, yeye ndio hakualika watu kwa harusi.
Yeah.
Kwa hivyo hapana leta lawama na malalamishi kwa msichana yetu.
Lakini si ni ukweli yeye ndiye hakuita watu harusi, ndio wamekuja kulalamika.
Yeye anajua watu wa kwenyu.
Kwa sababu anaona Barangireti. Barangireti aliwaita.
Yeye aliita watu wa kwao.
Ama anko wewe uko sawa?
Anko wanja hatutaki.
Because hii ndio mambo ungejua. Hatutaki, wacha ikae.
Tumekataa.
Wacha ikae, hakuna kukusikia,
Nimewaambia jana.
Hatutaki.
hatutakukusikia kama kuna kitu haiko.
Hatutaki.
Tunaweza ongea.
A few minutes later.
Hapa mashemeji ukweli mmetupiga 10-0. Pilau nimekula nyingi lakini hii ya leo hii ni pilau zaidi ya pilau.
Nimefurahi kusikia hiyo. Nimefurahi kusikia hiyo.
Hata choma.
Aha.
Mmesikia hiyo choma?
Hatujamaliza.
Iko sawa kabisa. Unaona hata kila wanatuongeza tunamaliza.
Asante, asante.
Wanaongeza tunamaliza. Ni kwani mlitafuta caterers?
Katara? Sisi hatutafutangi katara. Awinja hamba kuko. Wageni wetu wanasema chakula kama tulihaya katara, naambia katara hakuna.
Na kama mmefurahia, Boma pia imefurahia. Na unajua ningependa niringe niseme ni mimi, lakini sio mimi. Ni zile viungo nimetumia. Wacha niwalete.
Hiyo si ni Christmas jamani? Hiyo si ni Christmas sasa?
Wacha hii tuseme ifike Kisii.
Hii itafika Kisii.
Wacha niwafungulie. Kila kitu iko hapo, ya nyama choma, ya curry powder, wako na ya pilau, wako na cinnamon, ginger, paprika na
Hii kitu mmetufanyia watu sisi kutoka Kisii na sisi tupokee usuri wa Royco na Spiceika. Kwa sababu sile pilau zinapikwa huko. Wasema hata kidogo tu, kidogo.
Asante.
Pep. Hii ni mahindi naona hapa kando.
Nini mahindi?
Twende nikusalimie.